Book of Ephesians.
Waefeso
I think it was 2:10 or 2 what? Let me see. 2:10. Amplified inafanya smart sana. Ephesians 2:10 Amplified. Nataka nisomee hii Amplified usikie vile inasema. Inasema mambo mazuri sana. Inasema hivi. Nilisave hapa. Inasema Ephesians 2:10
2:10.
that we are God's own handwork. A bracket, his workmanship, recreated in Christ Jesus, bracket, born anew, that we may do those good works which God predestined, bracket, planned beforehand for us. Take, bracket, taking part which he prepared ahead of time, that we should walk in them, bracket, living the good life which he prearranged and made ready for us to live. Sijui kama iko hapa ama oh, bado. Nitafanya tu tutaona. Okay, soma.
Waefeso 2:10 Biblia yasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo umoja katika Kristo.
You are not just a simple person.
We si mtu tu hivi hivi,
You are the handwork of God.
We ni kazi kuu ya Mungu.
We used to do handwork during art and craft lessons.
Tulikuwa tunafanya kazi ya kutengeneza vitu wakati wa somo la art.
And we have some people who are very skillful.
Kuna watu ambao walikuwa na ujuzi mwingi,
And they could make good things.
wangetengeneza vitu vizuri, tungelitamani.
And we could admire them. So the way you are wonderfully and beautifully made,
Jinsi vile umeumbwa kwa urembo,
you are a God handiwork.
wewe ni kazi yake Mungu.
And that is not enough.
Hiyo si itoshi,
You are recreated in Christ Jesus.
wewe umeumbwa ndani ya Kristo Yesu,
Recreated. Umeumbwa tena.
umeumbwa tena.
Yaani ulikuwa ule wa kale lakini umeumbwa tena.
Amen.
I want you to feel that you are somebody in the house of God.
Nataka ukahisi ya kwamba wewe ni mtu wa maana katika nyumba ya Mungu.
That you have been recreated in Christ Jesus.
Umeumbwa tena katika Kristo Yesu,
You are born anew.
umezaliwa upya.
And that's not enough.
Hii haitoshi.
The purpose of that is that we may do those good works which God planned beforehand.
Makusudi ya hayo ili kwamba tukatende mambo hayo mazuri ambayo Mungu alipanga kwetu sisi,
Is already predestined
ameyaweka mwisho wake, ni matendo mazuri.
that they are good works. Bwana asifiwe.
Amen.
You are recreated like that
Umeumbwa tena hivyo
because of that good work.
kwa sababu ya kazi hiyo nzuri.
And that's why we are saying it's important for us to know how to function according to His purpose.
Ndiposa twasema ni vyema kujua kufanya kazi kulingana na makusudi yake,
Because God has done enough in creating us and giving us that a special assignment.
kwa sababu Mungu ametenda yatosha kwa kutuumba tena na kutupatia jukumu kuu spesheli, na anasema
Then He says that we should walk in them.
ya kwamba tutembee ndani mwao,
Not only doing that work, but also walking that work.
si tu kutenda kazi hiyo, kwa kutembea katika ndani ya kazi hiyo, kwa sababu Biblia inasema sisi ni barua, sisi ni barua ambayo haihitaji kusomwa,
Because the Bible says we are letters. We are letters to be read. We are the witnesses of the kingdom of God.
sisi ni mashahidi wa ufalme wa Mungu, ndiposa tunatembea katika kazi hiyo,
That also we walk in that work. And bracket, living the good life which is prearranged and made ready for us to live.
katika mabano na kuishi maisha mazuri ambayo imepangwa na kuwekwa kwa sababu yetu.
And that's why we are saying
Ndiposa tunasema
our topic
somo letu la leo,
is that we function in God's purpose of plan.
tufanye kazi katika makusudi na mpangilio wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that's why we talked about it the other time
Ndiposa tulizungumzia wakati uliopita,
And Jesus said that he has come from heaven
na Yesu akasema ametoka mbinguni,
not to do his own will,
si kufanya tu mapenzi yake, lakini kufanya mapenzi ya Baba.
but to do the will of the Father. Therefore, we have also come from somewhere.
Hivyo basi pia sisi tumetoka mahali.
Because the Bible says, before you were formed in your mother's womb,
Kwa hivyo Biblia inasema kabla uwe katika tumbo la mamako, Mungu alikujua, alikuchagua na akakupatia kazi,
God knew you. He appointed you and he gave you a work. And he said, you are a prophet to the nations.
na akasema wewe ni nabii katika mataifa.
I want us to understand who we are,
Nataka tukaelewe sisi ni nani,
so that we don't just do things.
ili kwamba tusikatende tu mambo,
We work out our salvation.
tufanyie kazi wokovu wetu na tukusudie, tutambue makusudi haya, uyaweke mbele, ya kwamba ombi langu ni kwamba
And we purpose to discover this purpose. You prioritize that my prayer is, I want to do exactly
nataka kutenda kitu hiki, kile ambacho Mungu amekusaidia nikatende.
what God purposed for me to do. Because that one attracts God's presence.
Hii inavutia uwepo wa Mungu,
That one attracts God's presence.
hii inavutia uwepo wake Mwenyezi Mungu.
You are assured that God is with you.
Una hakika kwamba Mungu yu pamoja nawe.
One time Moses told God that if you are not going to go with us, I'm not going.
Wakati mmoja Musa alimwambia Mungu, iwapo enendi nasi hatuendi, kwa sababu alikuwa katika kazi hiyo.
Because he was in that work. I don't know if he can confess like that.
Kila wakati na akiri hivyo.
I don't know if he can confess like that.
Sijui kama wewe unakiri hivyo,
That if you're not going with me,
iwapo uende pamoja nami siendi.
I'm not going. Bwana asifiwe. We need to reach there.
Amen. Tunahitaji kufika mahali huko,
Because this work belongs to somebody.
kwa sababu kazi hii ni ya mtu fulani.
We are just tools. We are just instruments.
Sisi ni vyombo tu vya kutumika.
The Bible says we are God's workmanship.
Sisi ni watendakazi wa Mungu.
So he came to do the will of the Father.
Hivyo basi alikuja kutenda mapenzi ya Baba, alikuja kufanya mapenzi ya Baba.
He came to do the will of the Father. We are going to start from Hebrews 12:28.
Tutaanza Waebrania 12:28.
Hebrews 12:28. The Bible says that the kingdom we are receiving cannot be moved.
Waebrania 12. Ufalme ambao tumepokea huwezi songeshwa.
And let us therefore have grace.
Hivyo basi tuwe na neema, tuwe na neema,
Let us have grace. Let us have that godly enablement
tuwe na uwezo wa kimungu
that this kingdom we are serving in,
ya kwamba ufalme tunatumika ndani,
this kingdom we have received,
ufalme ambao tumepokea hauwezi songeshwa.
it cannot be moved. It is a kingdom that remains forever.
Ni ufalme ambao unadumu milele.
The Bible tells us, therefore, let us receive grace
Biblia inatuambia hivyo basi tupate neema
so that we can serve God
ili kwamba tukamtumikie Mungu
acceptably.
kwa kubalika.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we can, sometimes we normally serve God in a way that is not acceptable.
Wakati mwingine tunamtumikia Mungu kwa njia ambayo haikubaliki.
I want us to go slowly.
Nataka tuende kwa polepole
That we have received a kingdom
ya kwamba tumepokea ufalme
that cannot be moved.
ambao huwezi sukumwa.
You remember when Jesus was giving the kingdom priority?
Unakumbuka Yesu alikuwa anapeana kipaumbele ufalme.
He said this, seek ye first the kingdom
Alisema haya, utafuteni kwanza ufalme na haki yake.
and his righteousness. So the kingdom we are receiving,
Kwa hivyo ufalme ambao tumepokea
and the kingdom of God is the salvation,
na ufalme wa Mungu ni wokovu,
the life of Christ in us, the life of God in us.
maisha ya Kristo ama uhai wa Kristo ndani yetu, uhai wa Kristo ndani yetu, huo ndio ufalme, na ufalme huu ni wa kudumu.
That is the kingdom. And this kingdom, it is permanent. The salvation, the life you have received is permanent.
Maisha ambayo umepokea ni ya kudumu.
But you're not just supposed to receive this life.
Hauhitaji tu kupokea uhai huu,
We are supposed to do something.
tunahitaji kufanya kitu,
Because the Bible says we have been made anew.
kwa sababu Biblia inasema tumetengenezwa tena upya.
That is why the Bible has told us.
Hiki ndicho Biblia imetuambia,
So that we may do a work that we have been prepared in advance for us to do.
ili kwamba tukafanye kazi ambayo tumeandaliwa kwayo.
So the Bible says in this book, we have received a kingdom that cannot be moved.
Biblia inasema katika kitabu hiki tumepokea ufalme ambao hauwezi tikiswa, haiwezi songeshwa, haiwezi songeshwa.
It cannot be moved. It cannot be moved. Sometimes we normally face challenges.
Wakati mwingine tunakumbana na changamoto.
You can see the example of David.
Tunaweza ona mfano wa Daudi, aliteseka
He really suffered under Saul.
chini ya Sauli.
You can see Joseph, somebody who had a destiny.
Unaweza muona Yusufu, mtu alikuwa na hatima,
He had seen exactly what he was going to do.
alikuwa ameona kile ambacho atakuwa, lakini changamoto zilikuja.
But challenges were there. But the assurance is, yes, you have been born again.
Hakika ni kwamba ni hakika kwamba umezaliwa upya,
Challenges are going to be there.
changamoto zitakuja,
But the gift of life that is in us
lakini kipawa cha uhai ambao kiko ndani mwetu hauwezi songezwa.
cannot be moved. The God in us cannot be moved.
Mungu ndani mwetu hawezi tikiswa.
This kingdom cannot be moved.
Ufalme huu hauwezi songezwa.
Therefore, let us receive grace.
Hivyo basi tupokee neema,
It cannot be moved.
haiwezi songezwa.
Let us therefore have grace.
Hivyo basi tuwe na neema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Have that favor.
Kuwa na kibali,
Have that the divine enablement.
kuwa na uwezo wa kiungu.
That is how we work for God.
Hivyo ndivyo tunamfanyia Mungu kazi,
Having divinely enabled.
kuwa na uwezo wa kiungu.
Because that is the definition of grace.
Hiyo ni ufafanuzi wa neema.
You are divinely enabled.
Una uwezo wa kiungu, ni Mungu anayekupa uwezo.
It is God enabling you. Please, let us receive that grace,
Wacha tukapokee neema hiyo,
whereby we may serve God.
ili kwamba tukamtumikie Mungu.
That when we are divinely enabled,
Wakati una uwezo wa kiungu, tunaweza mfanyia kazi Mungu.
we can now serve God. And the description is, we are serving God acceptably,
Na ufafanuzi ni kwamba tunamtumikia Mungu kwa kukubalika
with reverence, with reverence, reverence and godly fear.
katika kwa hofu ya kiungu.
Hebu fungua tusome Hebrews 12:28.
Waibrania 12:28 Biblia sema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
You are going to see that. Are you seeing that?
Waona hayo?
That we have received a kingdom. You need to know what you have received.
Tumepokea ufalme. Wahitaji kujua kile ambacho umepokea, ili kwamba unapotembea.
So that when you are walking, usikatembee kama mtu mwingine.
Amen.
Unajua mpendwa ndugu yangu mwalimu, kitu ambaye kimekuwa kigumu watu kujua ama wapendwa kujua duniani kote ni nini wamebeba.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni nani hao? Ni akina nani? The Bible says my people are destroyed for lack of understanding.
Biblia yasema kwamba watu wangu wanaharibiwa kwa kukosa ufahamu,
They don't have that knowledge.
hawana maarifa.
And that is exactly what we normally come here every day to discover.
Hicho ndicho kila wakati unakuja hapo kukitambua.
And that is why I've said that purpose to discover yourself and the godly assignment you have been given.
Ndiposa nimesema kusudia kujitambua mwenyewe na kazi ambayo umepewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. I want to talk about some things here. That when we discover who we are,
Wakati tunatambua sisi ni kina nani,
we do extraordinary things.
tunafanya mambo makuu.
In the book of Exodus 4:2,
Kitabu cha Kutoka 4
we see Moses.
tunamuona Musa
He was just a shepherd.
alikuwa tu mtu wa kuchunga kondoo,
He had never discovered who he was.
hakutambua yeye ni nani.
But after God visited him in the burning bush,
Baada ya Mungu kumtembelea katika kichaka kilichokuwa kinateketea,
hebu soma kwa hiyo, soma hii screen imekuwa 4:2 mpaka 3.
Kutoka
4:2 up to 3. Tusoma kwa Kiswahili kwa sababu sikuwa nimeandika.
4 kuanzia aya ya 2, Biblia inasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, naye ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. 4 Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are seeing Moses having an experience with God.
Tunaona Musa akikuwa pamoja na Mungu.
And after this conversation, he never remained the same again.
Baada ya kuzungumza, hakusalia jinsi alivyokuwa.
So this time he was in the wilderness, he was in the bush.
Wakati huo alikuwa kwenye kichaka,
He was just taking care of the sheep.
alikuwa tu anaushughulikia kondoo.
But after coming in contact with God,
Baada ya kuwa na mkumbano na Mungu,
he started doing extraordinary works.
alianza kufanya mambo makuu
So in this functioning in the God's purpose,
katika kufanya kazi katika makusudi ya Mungu.
we can say that you have been called to do extraordinary works
Umeitwa kufanya mambo makuu
after encountering or walking in the presence of God.
baada ya kukutana ama kutembea katika uwepo wa Mungu.
That's why we're saying we are.